Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada, karibu kwenye ibada. Asante sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Kama mzee wa kanisa alivyosema, na mimi natamani nisichukue muda mrefu, niende straight kwenye program ya siku hii ya leo. Kwa salamu nyingine tutasalimiana siku muda ukipatikana, lakini twende moja kwa moja katika lengo ambalo Mungu amekusudia tuweze kulipata jioni ya leo. Niwakaribishe wote katika siku 10 za maombi. Ni siku ambazo tulikuwa tumezingoja kwa hamu sana. Ni wakati wetu ambao tunakuwa karibu na Mungu kwa staili tofauti na siku nyingine. Mtu mmoja anaweza akasema, je, kwani siku nyingine hatuombi? Tunaomba, lakini hii ni maalum. Kuna namna tunaanza mwaka na Bwana. Kuna namna tunamweka Mungu wetu mbele tunapoanza program za maisha yetu. Na hizi siku 10 uzitumie kama baraka katika mwaka mzima. Na kuna maelekezo kadhaa ambayo tutakuwa tunayatoa hapa kwa ajili ya hizi siku 10 za maombi. Moja, tuna kadi. Hizi kadi unatakiwa uandike majina ya watu kuanzia 5 mpaka watu 10 au na zaidi utakavyoweza. Hawa ni watu ambao unawaombea. Tunatamani tujifunze kuombea wengine kuliko kutanguliza mambo yetu kwanza. Tushirikiane katika maombi. Huwezi kujua mzigo ambao mwenzako anaupitia, lakini pia huwezi kujua neno moja ambalo utalitamka la maombi na baraka linakwenda kumgusa kiasi gani mwenzako. Kwa hiyo tunatia moyo watu kuombeana. Ni kweli una mambo yako ya kupeleka mbele za Mungu, lakini hebu walete na watu wengine mbele za Mungu. Sasa leo tutatoa hizo kadi, unaondoka nayo, kaandike majina kuanzia 5 kwenda juu, utabaki na hiyo kadi. Roho wa Mungu atakavyokugusa kuupdate hayo majina, ongeza majina mengine. Usiandike kwa haraka. Hiyo kadi ukiichukua, nenda ukaiombee kwanza. Mwambie Mungu, niletee katika akili yangu jina la mtu au watu ambao hawa utaniongoza ili niweze kuwaleta mbele zako. Kwa hiyo tumia huu muda, pokea kadi yako, nenda nayo nyumbani, andika. Lakini siku ya mwisho kabisa ya kufunga programu zetu hizi, tutakuwa na boksi la maombi, tutakuwa na boksi la kadi. Boksi la maombi ni maombi yako. Boksi la kadi ni majina ya wale ambao unawaombea. Kwa hiyo utaweka pale. Ile siku ya mwisho ndipo utaleta kadi. Siku ya mwisho ndipo utaleta kadi. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia tena. Kuna mtu amesema? Hayupo. Haya. Sasa wale wenye zile kadi tafadhali, mahali mlipo, wale wenye zile kadi naomba uweze kunyoosha mkono, wale wenye kadi, ili tuanze kuzisambaza. Wale wenye zile kadi wako kule, naona kama wako wachache, sijui labda tuongeze wawe wengi kidogo. Wale wenye kadi kwanza, hebu nyoosha mkono niwaone wale wenye kadi. Pale nimeona wawili, hapa nimeona wawili. Asante. Sasa kama unahitaji kadi, nyosha mkono wako. Kama unahitaji kadi, nyosha mkono wako. Wakati huo mtu wetu wa piano akipiga taratibu kabisa, kadi zisambae, zisambae, zisambae hizo kadi. Ninadhani kama inawezekana tuongeze idadi ya wagawa kadi. Wawe wengi kidogo, kwa sababu watu ni wengi, na tuongeze idadi ya wagawa kadi. Wagawa kadi wawe ni wengi kidogo, wagawa kadi waongezeke ili tuongeze spidi. Mashemasi wako wapi ili wasaidie ili gurudumu? Mashemasi. Mashemasi, mashemasi wasaidie, tuende kwa spidi kubwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya muhimu sana. Mashemasi tusaidiane kuongeza spidi ya kugawa kadi. Nahitaji kila mmoja akiwa ameshapata kadi ndipo tuweze kutoa maelekezo ambayo yanafuata. Itakapofika saa 1, tukienda sana na robo, tutakuwa tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo tuongeze spidi sana. Wagawa kadi, wagawa kadi, asante sana. Nyosha mkono kama unahitaji kadi. Nyosha mkono kama unahitaji kadi. Nyosha mkono, nyosha mkono.
Iomba eh? Okay.
Inakatakata.
Haya. Asante sana, naita hiyo kadi. Kwa taarifa ninayoipata sasa ni kwamba kadi hizi zimetuishia. Kwa hiyo tutafanya tena kesho. Asante sana. Kwa kama ulikosa, kesho utarudia zoezi hili ili uweze kupata kadi. Asante sana Bwana. Naomba tusimame kidogo. Ni wako Bwana ninasikia unaponena nami, lakini kweli, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, kwa wale waliopokea kadi zao na wale ambao watapokea kesho, ukawavuvie Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu kapate kumsaidia kuisikia sauti yako unapotusemesha, kutupatia majina. Lakini nakusihi kila anayefuatilia programu hii akiwa yuko hapa au anafuatilia kwa njia ya television, tuunganishe kwa kitu kimoja. Baba, katika hizi siku watu wakaisikie sauti yako. Tubadilishe kutoka hatua moja kwenda nyingine kiroho. Tunakutegemea wewe pekee ambaye ni Mungu wetu. Ikiwa lipo neno lolote la hekima litakalotoka katika hizi siku 10, na ikajulikane ya kwamba mimi sina hekima ya kulitoa hilo usiponijalia. Hivyo basi heshima na utukufu vibaki kuwa vyako, maana ndiwe utendaye kazi ndani yetu kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Maelekezo mafupi ambayo natamani tuweze kuyachukua katika siku zetu hizi. Mwaka huu masomo yetu ya kila siku yaliandaliwa na mchungaji Pavel Goia ambaye ni mhariri wa gazeti la Ministry. Na mchungaji Goia ni kati ya wachungaji ambao Mungu amewajalia kuwa na karama ya pekee ya miujiza katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato na karama ya maombi ya namna ya ajabu sana. Ukisikia visa vyake jinsi Mungu ambavyo amekuwa akimtumia utavutiwa. Alikuja wakati fulani hapa Ukonga, baadhi ya watu walimuona hapo. Pastor Goia ni mtoto wa mchungaji na baba yake wakati ule wa Usovieti aliuawa, ni mfia dini kwa sababu alikuwa ni missionary ambaye alikuwa ni mchapakazi. Walijaribu kumuua kwa kutumia njia nyingi ili asisambaze Injili, lakini walishindwa, na mwishoni kabisa waliweza kwa kumpa sumu, na akiwa yupo na kijana wake ambaye ndio mchungaji Pavel Goia, wakati ameshaanza kudhoofika sana, alimwambia maneno haya ya kwamba ikiwa Mungu alinilinda wakati wote, sitaki kusema kwamba ameshindwa awamu hii, ila ameruhusu, maana mwisho wangu umefika, ila songa mbele na kazi. Ndipo mchungaji Pavel Goia akaanza kwa kasi kubwa kuhubiri Injili, na kati ya visa vyake ambavyo vimegusa maisha yangu sana ni wakati ambapo anawahi kwenda katika huduma akiwa spidi kubwa anaendesha gari akagonga mtu na mtu akafa pale pale. Kwa pasta akakimbia akijaribu kuweka mazingira sawa, lakini kwa simulizi ya kisa hiki ni kwamba askari waliomkamata mchungaji walikuwa wanamfahamu, wakamwambia tunajua hutakimbia, tunakupa nafasi, nenda nyumbani alafu urudi kuripoti kituo cha polisi. Kwa akaenda nyumbani akarudi kituo cha polisi pale, akaambiwa yule mtu ambaye ulimgonga amefariki. Pastor akamwambia natamani kwenda kuona maiti yake.
Kwa wakati anaongozwa kwenda, ndani ya moyo wake akamwambia Mungu, hukunituma kuua, ulinituma kuhuisha. Haleluya. Akaendelea kuomba, na kwa muujiza wa ajabu, wakati anafika hospitali, mgonjwa alipata uhai tena. Si tuite mgonjwa, tuite maiti ikafufuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikwambia habari za matendo makuu ya Mungu ameyaona katika maisha yake. Wakati anakwenda General Conference amechaguliwa, alikuwa hajui Kiingereza, lakini alimuomba Mungu akamshushia karama ya lugha. Ana visa vingi, ukimsikiza akihubiri ana visa vingi. Anaishi maisha ambayo ni Kristo atendaye kazi leo. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza wote mlioko hapa, tumechoka kusikia tu habari za Yesu aliyetenda. Tunahitaji kusikia Yesu atendaye leo. Andiko hili ni kweli ya kwamba Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Tatizo sio yeye, tatizo ni sisi. Sisi ndio tunapaswa kujichunguza. Huenda kuna mahali katika maisha yako, maisha yangu, nimeblock utendaji wake. Mungu anatenda hadi leo. Nami nakuambia katika siku 10 za maombi hapa kuna vitu vikubwa Mungu anakwenda kutenda. Na hii tuisubirie kwa hamu. Tutakuwa na staili mbalimbali za maombi, lakini moja ambayo nimeipenda sana imetolewa kama mwongozo ni maombi ya kudai ahadi za Mungu. Maombi ya kudai ahadi za Mungu. Zijue ahadi za Mungu. Jua namna ya kwenda mbele za Mungu. Nenda ukadai. Unaposoma Biblia yako kuna vitu vingi vimetajwa humo, bado hatuja vi enjoy katika ulimwengu wa kiroho, katika Ukristo wetu. Moja wapo ni nguvu ya damu ya Yesu katika maisha yetu. Bado hatuja enjoy nguvu ya ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Bado hatuja enjoy. Ni kweli wakati mwingine huenda tumefundisha kwa kidogo sana matendo yetu ya ibada, lakini nataka nikuambie matendo ya ibada yana nguvu ukiyatenda kwa nia sahihi. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au pastor arudie tena kidogo hapo. Nirudie tena kidogo hapo. Nakupa mfano ufuatao. Mnajua zaka na sadaka haiwezi kumshawishi Mungu akutendee kitu. Ila zaka na sadaka zina nguvu katika ulimwengu usioonekana kufanya mambo yatendeke. Tuna balance mambo. Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika. Ukitaka uone matokeo ya sadaka yako unayoitoa, itoe sadaka yako ikiambatana na sala. Vinaenda viwili. Torati imeweka wazi, msilete sadaka yoyote bila chumvi. Kaisome vizuri, bila chumvi. Kwa nini inasindikizwa na chumvi? Leo hii hatusindikizi sadaka zetu kwa maombi. Ukiambiwa toa sadaka, unaenda unatoa sadaka kawaida kama rutini, kama ulivyozoea. Lakini kwa mtu anayejua kile kinachofanyika kwamba unapokuja kwenye chombo cha sadaka ni sehemu ya kukutania, utakuwa unasema na Mungu ndani ya moyo wako. Kwa nini aseme Daudi kwamba Mungu azitakabali sadaka zako? Nimekuwa mwoga wa kufundisha hili kwa miaka mingi. Nasema mbele yenu mkinisikiliza, nimekuwa mwoga wa kulifundisha hili kwa miaka mingi sana. Si kwamba Mungu alinifunulia leo, alifunua muda mrefu sana, lakini nilikuwa nagombana naye namna ya kulifundisha. Na uoga wangu ulikuja wapi? Ulikuja baada ya kuona wachungaji wanatumia somo hili kujiongezea kipato. Kwa hiyo wakati huo Mungu amenipa mafunuo ya hili, na mimi nilikuwa naogopa. Tena nilikuwa namwambia Mungu kabisa kwamba Mungu, je, hawataniona na mimi nataka hela? Siku zilienda, somo liko ndani yangu, linanichoma ndani yangu, natamani kuambia watu. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na uhuru wa kuongea na wengine wasio Waadventista kuliko wa kwangu, hadi siku Mungu aliponikemea akaniambia, nenda sasa kafundishe, maana ni ukweli. Huwezi kupingana na ukweli kwa sababu kuna ambao wanatumia vibaya. Ndipo nami nikaanza kulisema. Ningelikuwa na kanisa langu mwenyewe ambalo sadaka ni zangu, tungesema nataka hela. Lakini kwa Wasabato hakuna sadaka ya mchungaji, ni ya wote. Na mimi nakuambieni, mmetoa sadaka na zaka kwa muda mrefu, hamjaona matokeo yake kwa sababu hamkujua namna ya kutoa. Kuanzia leo usiende kwenye chombo cha sadaka bila kuzungumza na Mungu ndani ya moyo wako. Hakuna sadaka inayotolewa bila kuchinjwa. Haipelekwi ikiwa hai pale, tunachinja itoe damu.
Nena na Mungu wako. Sadaka ni ibada, sio mchango. Mungu atusaidie. Zingatia sana hilo. Katika siku hizi 10 unapodai ahadi zako, ahadi za Mungu katika maisha yako, moja ni ahadi yako ya matoleo. Usione aibu, usione woga kumwambia Mungu hili. Hezekia alikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu, tazama, tazama, tazama. Kosa la Hezekia sio kutaja vitu. Kosa ilikuwa alipotembelewa alishindwa kuonyesha utukufu kwa Mungu. Bado. Kosa sio kumwambia Mungu tazama. Unaruhusiwa kumwambia Mungu na tofali langu moja kwenye kanisa la Magomeni, unaruhusiwa. Kosa ni hili, siku akikutendea, watu wakija kukuuliza, ukichukua utukufu umekosea. Waambie watu wazi, biashara hii mnavyoiona ni mkono wa Mungu. Waambie watu wazi, mnavyoona nimepona ugonjwa huu ni mkono wa Mungu. Usiogope kumpa Mungu utukufu. Waambie watu waziwazi, cheo hiki nilichopata sijapiga tunguli kwa mtu, sijatoa kafara, ni damu ya Yesu. Waambie wajue, mpe Mungu utukufu wake. Dai ahadi za Mungu. Lakini kufunga, inashauriwa sana kufunga mfungo wa Danieli katika siku 10 hizi. Mfungo wa Danieli ni mfungo rahisi, unaweza ukaenda siku 10 bila shida yoyote, ambayo amesema tupe sisi maji na mtama, kama unatumia kile Kiswahili cha kizamani. Lakini ukitumia cha kisasa ni tupe sisi mtama na mboga. Usahihi ni upi kati ya mtama na mboga? Usahihi ni mboga, kwa kuwa neno la Kiebrania ambalo limetumika hapo linamaanisha mboga za majani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Unaweza ukafunga ukitumia maji, ukatumia lakini pia vyakula rahisi kama hizo mboga na baadhi ya matunda kwa muda siku 10 yasiyo na sukari, ukawa vizuri kabisa. Ni mfungo rahisi, lakini unaweza ukaamua ukaenda mfungo wa siku 3 kavu, siku 2, kwa jinsi utakavyoweza, lakini usije ukamaliza siku hizi 10 bila kuingia kwenye kufunga. Usiende hivyo. Ninajua kuna watu ambao kwa sababu za kiafya hawaruhusiwi, sio nao wasema hapa, lakini na wewe kama imani yako inaenda zaidi ya hapo, sikuingilii. Nimeshaona watu waliofunga wakiwa wanaumwa vidonda vya tumbo na baada ya hapo walipona. Kwa bado siingilii imani yako. Mfungo huu utakuwa ni mzuri sana, lakini sio kufunga chakula tu. Tunahamasika pia kufunga kutazama television, filamu, michezo, kompyuta, mitandao ya kijamii. Punguza matumizi yake au acha kabisa kwa siku 10. Ingia tu pale ambapo una lengo la kuangalia mahubiri. Ukimaliza mahubiri ondoka. Ni sehemu ya mfungo muhimu sana ambao unaweza ukaufanya. Lakini usisahau hili, na nukuu Christ Object Lessons ukurasa 147, Ellen White anasema hatupaswi kuomba tu kwa jina la Kristo, lakini kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Hii huelezea maana ya maneno ya kwamba Roho hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Ombi kama hilo Mungu hufurahia kulijibu. Ina maana gani? Ninawaza tu kibinadamu, ninashawishika kukuambia hili ya kwamba kabla hujaomba lolote lile, hebu tanguliza ombi hili, mwambie Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, nijalie kuomba, nisaidie kuomba, maana sijui namna ya kufikisha vizuri. Mtu mmoja alinichallenge, ni mwanafalsafa, akaniambia, mchungaji, nimekusikiliza mara kadhaa ukifundisha watu, nawaambia mwambie Mungu tufundishe kuomba, mwambie Roho Mtakatifu tufundishe kuomba, huyu ndiye tunayemuomba alafu ndiye anayetufundisha kuomba. Nikamwambia ndio, hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu wetu hata matendo mema tunayotenda anatutendesha. Yaani ukiona nimeshinda dhambi sio mimi, ni yeye ameshinda ndani yangu. Kwa hiyo Mungu wetu ni tofauti na unaofikiria yeye. Yeye anatuelekeza vitu alafu eti baadaye anatuambia hongera mwanangu, umetembea vizuri, wakati kanitembesha yeye. Haleluya. Kwa vile tunavyoshinda, ushindi ni wako. Huyu ndiye Mungu tuliye naye. Sasa ulimwengu wa maombi uko hivi, kuna kanuni za maombi hatuzijui. Na kwa vile Mungu ana uaminifu katika utawala wake, kuna vitu hawezi kutenda mpaka tubonyeze batani sahihi.
Kwa utalia, utaomba, lakini Mungu anasema bado hajabonyeza button sahihi. Na Mungu akitenda bila kufuata utaratibu, shetani atakuwa amewini vita ya kwamba Mungu ni dikteta na anawashawishi watu kwa nguvu zake kumfuata. Kikweli Mungu hatushawishi kwa nguvu zake, ila Mungu anatushawishi kwa uamuzi wetu wenyewe, tuone matendo yake, tuamue kumfuata. Ndio maana tukapewa zawadi ya Roho Mtakatifu ili akiwa ndani yetu atufundishe kuomba. Wanafunzi wakamwambia, Bwana tufundishe kuomba. Na we kabla ya kuomba mwambie Mungu nifundishe kuomba, maana hatujui kuomba. Ndipo siku hii ya leo ninapoingia katika mwanzo kabisa wa somo letu, kanuni muhimu kuliko zote maishani. Kanuni muhimu kuliko zote maishani. Wataalamu wa masuala ya mafanikio, saikolojia, nguvu za kiroho, kusonga mbele, uchumi ambao tuko nao wengine hapa, wanasema kwamba tunaweza kuzaliwa wote kwenye familia moja, tunaweza kuishi wote kijiji kimoja, tunaweza kufanya kazi wote kwenye kampuni moja na tukapata mishahara sawa, lakini tukija kupimwa kwenye maendeleo tunatofautiana. Na wanasema kwamba mgogoro sio kwamba mshahara uko tofauti, na wanasema sio kweli ya kwamba majukumu kwa vile yako tofauti ndio maana wengine wanakuwa mbele zaidi. Wanadai hivi wataalamu, wanasema mgogoro unaofanya watu wawe tofauti katika mafanikio, wanaopokea mshahara mmoja, ofisi moja, mgogoro au kinachosababisha wafike huko ni kutofautiana katika vipaumbele. Yaani kuna mtu hapa sasa hivi ukampa shilingi milioni 20 ukamwacha nayo, njoo umkague baada ya miaka 15 au hata miaka 5, utakuta ile pesa haipo na hakuna alichofanya. Ila kuna mtu ukimpa milioni 20 ukaja baada ya miaka 5 ametengeneza biashara nyingi na milioni 20 20 kama hizo 10. Na ukimuuliza kwani wewe akili yako ikoje, atakwambia issue ni kipaumbele. Yaani lazima hiki kizazi tulichonacho leo hasa cha vijana, napenda kuongea na vijana zaidi kuliko wazee sana ili waweze kuelewa hili. Kizazi hiki tulichonacho, Mzee Odera, hakijui kutofautisha kati ya maandazi ya kula leo na ya kutunza kwa ajili ya kesho. Wao wanataka akishapata kila kitu leo akimalize leo leo. Hawazi habari ya kesho. Kuna kanuni inaitwa 7-7, ni muhimu sana. Hii kanuni kila mtu lazima izingatie. 7-7 maana yake ni nini? Kila mtu anapitia hii stage ya miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Hiyo ni kanuni, lazima uipitie hii. Sasa kijana uliyeko hapa lazima ujue kwamba hiki nilichokipata ninakitumia, lakini kwa ajili ya kesho. Vivyo hivyo kiroho, wako watu ambao wako tayari kupata ulimwengu huu wote, lakini akose uzima wa milele. Anashindwa kuelewa ya kwamba miaka yetu ikiwa umepewa mingi sana, umeishi vizuri sana, ni 120. Kuna mtu ananitazama pasa, lakini Biblia inasema 70 80. Nenda vizuri, lile fungu unalinukuu nje ya muktadha. Lile fungu halihusiani na maisha ya kuishi maisha marefu. Lile fungu limeandikwa na Musa akiwa mlimani anasubiria ahadi ya Mungu na haijatimia. Musa akaona kana kwamba hataweza kuwa mkombozi wa Israeli na akajipigia mahesabu yake vizuri. Biology inakubali kabisa kwamba mtu aliyeishi vizuri akifuata kanuni za afya vizuri, ana uwezo, DNA yake inaweza kumsukuma mpaka miaka 120. Nenda kachunguze, utaprove wrong or right. Nenda ukaiangalie vizuri. Kwa hiyo uko umeishi sana ni miaka 120. Lakini umesahau kuna umilele ambao hatujui ni miaka mingapi, milele na milele isiyo na mwisho. Sasa upoteze uzima wa milele kwa sababu ya starehe ya miaka michache. Hujajua kutumia vizuri fursa yako. Maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya kila siku yanategemea vipaumbele. Unapohitaji uwe ni mtu mwenye nguvu kiroho, lazima ujue kipaumbele. Lazima ujue kipaumbele. Nenda kaangalie wote walioshinda katika Biblia. Kamwangalie Abraham, kamwangalie nani, wote kawatazame. Aliyeshindwa kujua kipaumbele alianguka chini. Nikupe mifano michache kwenye Agano Jipya. Angalia wakati Yesu ametembelea familia ya kina Martha. Wako bize wale wadada wawili kuandaa chakula. Mnakumbuka hiyo story vizuri. Yesu alikuwa ni kijana bado hajaoa. Na zama hizo, ili kujua mwanamke mzuri wa kuoa ni yule anayejua kupika. Siku hizi ndio tumeacha, maana kuna rice cooker, siku hizi sio kigezo hicho tena. Nasikia wametuletea na mashine ya kupika ugali. Siku hizo unatakiwa uangalie anajua kupika.
Kwa hiyo wako pale, kila mmoja yuko bize, alafu mwingine yuko bize kumwandalia Yesu chakula, huyu mwingine amekaa na Yesu. Ni kana kwamba huyu mwingine anamwangalia anasema, dada yangu anahitaji kunizidi mahesabu, kilichoko hapa ni mharibie. Sikia anavyomharibia. Bwana, hujisikii vibaya? Yaani mwanamke gani huyo? Ukipigwa fitina siku hizi, acha msongo, hakuna jipya chini ya jua. Hawa ni ndugu moja wakapigana fitina. Wewe anayekupiga fitina hata hamtoki tumbo, una stress, hulali. Nakupa pole, tatizo liko kwako, sio yeye. Lazima ujiongeze, ujue kwamba haya mambo yapo. Tena kuna mwingine anakwazika akipigwa fitina kanisani. Nataka nikuambie popote, yaani maadamu aliyeko mbele yako ana damu na nyama, usimwamini 100%. Mtu mwenye damu na nyama eti unasema sina mashaka naye huyu. Wewe hey. Yuda Iskariote tu, Yuda Iskariote kamuona Yesu lakini bado akampiga hela. Na anajua huyu ni Yesu kabisa huyu. Hawa ni ndugu wakapigana hapo. Alafu Yesu anaonyesha vipaumbele. Anamwambia wewe unajihangaisha na shughuli nyingi, ila huyu amechagua fungu ambalo halitaondolewa. Nataka nikwambie leo, hakuna mtu atakayekuja hapa siku 10 anayefuatilia kwa njia ya television ambaye atabaki kama alivyo. Kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako tu. Lazima kuna kitu kinakwenda kubadilika. Kipaumbele. Kipaumbele. Lazima uangalie kipaumbele. Ndugu zangu, muangalieni Gehazi. Gehazi yuko na Elisha, mtu wa Mungu mwenye nguvu kuliko Elia. Alikuwa na roho mara ngapi? Mara mbili. Gehazi badala ya kuondoka na baraka akaondoka na ukoma. Hakujua kipaumbele, hakuelewa kipaumbele. Elewa kipaumbele katika maisha ya kiroho. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 5, Kiswahili cha kisasa. Nitaenda kwa spidi kidogo, wewe kazi yako tu ni kuandika, alafu utasoma vizuri kule nyumbani. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Zingatia maneno haya. Ni kana kwamba Yesu anakuambia, utasikia nikikuambia, nendeni mkazae matunda, nendeni mkafanye hivi, nendeni mkatende hii, nendeni mkatende. Lakini anasema msije mkasahau utendaji wenu unaangaliwa zaidi, unategemea ninyi kuungana na mimi. Sisi wahubiri tunaposimama hapa mbele yenu na kuhubiri, tunaongea mambo mengi sana. Lakini waambieni leo hii, yeyote ambaye atasimama kwenye mimbari hii akahubiri bila nguvu ya Roho Mtakatifu, anakuwa entertainer, ni mburudishaji. Ukiona umetoa neno na mtu fulani akaguswa, mwenye dhambi akaitwa kuja kwa Kristo, mtu akasikia akaguswa akasema lakini hilo ni mimi, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kufungamanishwa na Kristo Yesu. Waimbaji, mkihitaji nyimbo zenu ziwe tofauti kabisa na ulimwengu, hakikisheni kila mwimbaji anadhamiria ndani ya moyo wake kuungana na Kristo kwa dhati. Ni kweli tukifanya mazoezi ya kwaya tuna ule muda, sijajua nyinyi mnafanya hii, lakini kawaida inatakiwa iwe hivi. Uwe na muda wa neno kidogo na maombi yafanyike. Msipoangalia yanakuwa kama ya kawaida. Tumezoea kabla ya mazoezi lazima tusome neno, lazima tuombe, inakuwa ni hali ya mazoezi ya kawaida. Lakini kama waimbaji wataelewa nguvu iliyoko katika kuungana na Kristo, kile kipindi watakiheshimu serious kabisa. Watunzi wa nyimbo, ninyi ni wahubiri kama sisi, tumieni muda wa kutosha kabla ya kutunga wimbo. Melody inakuja, maneno yanakuja. Kabla ya kuandika, piga magoti, mwambie nivuvie tena. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ipo siku nilimwahidi Mungu na bado naendelea kulitekeleza kwa neema yake. Nilimwambia Bwana, kila unapotenda jambo kupitia mimi, sita kuambia watu ya kwamba ni wewe, Maana kiukweli kuna vitu umefanya na mimi umenisurprise. Niwaambieni, mnione hivi, mniache hivi hivi. Kuna vitu Mungu anatenda hata mimi navishangaa kwenye maombi humo. Yaani na mimi kuna vitu na mimi nasimuliwa na mtu ananiambia Mungu alinitendea hivi na mimi nashangaa. Yaani nashangaa. Namsikiliza sema yeye akinisimulia anadhani kana kwamba najua. Lakini na mimi wakati ule nipo kwenye kuangalia vitu vya Mungu na mimi nashangaa sema Mungu kumbe umetenda kiasi, kumbe umetenda na hili, kumbe umetenda na hili. Naona vitu vya ajabu sana. Mara kwa mara, nadhani ushuhuda nimeutoa kama mara mbili sasa hivi ambao ulitokea hapa Dar es Salaam wakati nimekuja wakati fulani kanisa la Mwenge. Acha hii mara ya pili, ile mara ya kwanza nilikuja kwenye makambi hapo. Mtu mmoja tu, watu wamekuwa ni wengi tunawaona hapo, ikashindikana kumuona mama mmoja, tena ni mke wa mzee wa kanisa. Akaja hapo hapo, ushuhuda wake anautoa wala haoni aibu. Akaja pale wakati natoka, sema mchungaji, najua umechoka, lakini tamkie neno moja. Tukamwambia una shida gani sasa? Mimi shida yangu ni mtoto. Tukaomba ombi la Voda faster. Lila cha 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 basi. Na kuja juzi kwenye fundraising ananifuata ananiambia njoo nikuonyeshe yule mtoto. Naambia mimi imekuwa kwaje, maana hata na mimi najua niliomba faster. Ndio nahitaji kuambieni msije mkasubiria eti maombi yawe marefu ndio Mungu anatenda. Hatendi pastor, anatenda Mungu. Ellen White anasema kwenye kile kitabu cha Desire of Ages, ule ukurasa wa Go and Teach All the Nations, mwishoni pale kuna paragraph anasema kwamba the gospel still possesses the same power today. Why don't we see the results? Injili na ile nguvu ile ile kama wakati ule. Kwa nini hatuoni matokeo? Unaposoma ile paragraph chini yake anasema watumishi wa Mungu ni njia ambazo Mungu anazitumia. Ukielewa hilo ndipo utajua kwamba kumbe Pastor Mbaga anasema hapo mbele na makelele mengi ni njia tu. Haleluya. Yaani kuna watu hapa Mungu anachosubiri tu, yani katika ulimwengu usione kuna kanuni zake. Huenda kwa neema ya Mungu utajifunza baadhi yake jinsi tunapoendelea hapa. Mungu anasubiri tu isikike sauti ya mzee wa kanisa akikwambia Bwana akupe haja ya moyo wako, ndipo kifuniko kinaondoka. Mchungaji, sijakuelewa. Kama hujanielewa kamuulize Hana. Alikaa bila mtoto kwa muda mrefu, ila ile siku akafika pale wakati yuko peke yake anaomba. Wapendwa, kwa wale wote ambao mmefuatilia nikifundisha, nimekuwa nikikazia hili sana na kazia tena. Mtu asikuambie maombi binafsi yana nguvu kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Nenda ukaonje, utakuja kuniambia. Yule mama alikuwa peke yake kanisani anaomba, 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 anatamka maneno, sauti haitoki, ila midomo yake ilikuwa inacheza. Na niwaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa, mkisikia sisi viongozi, wachungaji, wazee wa makanisa, mashemasi tumetamka neno fulani tumekukwaza, usikasirike, maana sisi ni binadamu kama nyie kabisa. Elewa kabisa huyu naye kapitiwa, muombe. Anakuja kuhani, badala ya kumwambia mama una shida gani, anamwambia utaacha lini ulevi? Unamjua mama anakunywa pombe? Yaani kuna watu wanakuhukumu kwa kukutazama. Anakuangalia tu hivi. Kama kule Geita ilikuwa inapigwa promotion moja ya ujenzi wa kanisa, bwana mmoja akaja straight tu akamwambia mzee wa kanisa, mwambie pastor hapo mbele. Yaani tumetoa jasho kweli kweli mimbarani, akasema mwambie achane na hiyo habari, tulichotaka aje afanye ni neno. Tunataka kuraise milioni 40. Sasa huyu mtu ana maana gani? Anasema wewe hubiri neno, maana watu wana njaa ya neno na yeye ana njaa ya neno, amepigwa na shetani vya kutosha, anamtaka Yesu. Hizo milioni 40 mtaongea ukishuka. Kibinadamu ni nani? Na kuna watu wanajua kuelekeza, utafikiri ni CIA. Anakuambia tu hesabu mkono wako wa kulia hapo, kundi la kwanza, la tatu, la nne hapo wa katikati. Ile ukimcheki unasema milioni 40 huyu. Si niendelee kupiga promo hapa, tutaingia hapa. Unajua kushuka, tunafika kwenye nyumba yake, huyu jamaa anaandika cheki ya milioni 45. Usimhukumu mtu kwa kumtazama. Huyu bwana hapa anamwambia mama umelewa.
Mimi ninatamani ndani ya moyo wangu kama ikiwezekana, Mungu atuandae sisi viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi, kupata karama ya utambuzi ili kujua watu na mizigo yao, angalau tuwasaidie kupiga hatua moja mbele badala ya kuongeza mzigo mwingine. Sasa unasema mchungaji, siku zote huyu mama alikuwa anaomba, mbona leo hapokei jibu? Naenda vizuri hapa. Mama anamheshimu huyu kuhani, hakumwambia umenisema vibaya, wewe unasema mimi nimekunywa pombe unanionea. Hakusema, akasema mtumishi wako hajalewa. Na ana sababu za kutosha yule mama. Anasema cha pili, hata masaa yenyewe sio masaa ya watu kunywa pombe. Ina maana walikuwa wanapiga ile inategemea masaa. Mwisho akamwambia una shida gani? Na hii ni wasaidie na nyie mkienda kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa. Huna haja ya kuelezea mambo yako kwa undani. Sio wote wanaoweza kutunza siri. Kuna mtu umemsimulia tu pale papa. Huyu mama hakuelezea kwamba nina shida ya mtoto sijui nina nini, hapana. Akasema mtumishi wako nina mzigo, nina jambo, na jambo liko ndani yangu. Eli hakutafuta story nyingi, akamwambia Bwana na akupe haja ya moyo wako. Simple. Mama ametoka pale amepokea. Watoto wa Mungu, kuna saa inahitaji tu huyu aliyepakwa mafuta na Bwana, mzee wa kanisa, shemasi, sijui nani. Kuna saa ni gharama hiyo, haitaki vitu vingi, sio story nyingi sana. Kuna saa ni gharama hiyo tu moja tu, akutamkia aseme Bwana na akutendee. Simple. Nenda na hiyo imani, utaona matokeo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Lakini anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kukaa ndani ya Kristo maana yake ni nini hasa? Ni kushikamana naye, ni kuendelea kufyonza kutoka kwake. Mzabibu ni lugha iliyotumika kwa sababu wakati ule wakulima wengi wa mzabibu ndio wako maeneo hayo. Lakini ukiangalia mti wa aina yoyote, iwe ni mpera, iwe ni nini, unaona kuna shina kubwa lipo limepanda kabisa, liko hapo, lakini kuna tawi linafuatia pale. Hili tawi linapata virutubisho vyote kutokea kwa shina. Sikiliza vizuri, kata tawi, shina litaendelea, ila ukikata shina, tawi haliendelei. Nataka nikwambie leo, wewe ukiamua kujiondoa katika mwili wa Kristo, kanisa litaendelea, maana Kristo ndiye shina. Ila maadamu Kristo anaendelea kuishi, kanisa litaendelea kuishi. Maadamu Kristo yupo, na wewe utaendelea kuwepo. Labda uamue mwenyewe kujitoa kwa Kristo Yesu. Pastor, unamaanisha nini? Nina mtu hivi ninavyoongea, mimi sikujui, ananisikiliza, yuko baa, kwenda kwenye simu yake, anakunywa pombe sasa hivi. Kuna mtu anasikiliza, yuko katika mazingira mabaya ya dhambi. Nataka nikwambie, katika mazingira hayo, kitendo cha kusikiliza neno ni dalili kwamba kuna ngozi bado katika tawi imeshikamana na shina. Bado kuna vitu vinapita hapo, bado kuna uhai unapita, bado upo. Usikate tamaa, hata kama unajisikia ni mwenye dhambi duni kiasi gani, hata kama unajiona hufai kiasi gani, habari njema ni hii: Yesu hajakutupa. Anahitaji akutengeneze. Kuishi kwenye uhusiano wa karibu na Yesu ni jambo la muhimu kuliko mambo yote. Rafiki yangu unanisikiliza, moja ya njia za kuwa connected, kufungamanishwa na Kristo, ni maombi. Acha maombi yako yawe ni sehemu ya uhai wako. Upo kwenye daladala, ongea na Mungu. Upo kwenye gari, ongea na Mungu. Unafanya kazi, ongea na Mungu. Sisi katika Agano Jipya tuna baraka kubwa kuliko watu wa Agano la Kale kwa habari ya maombi. Hatuna tena haja ya kwenda na kafara za wanyama, tunayo damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hutakiwi mpaka kila mmoja ajue kwamba unaomba. Upo kwenye daladala, sema na Mungu. Unafanya kazi zako, ongea na Mungu ndani ya moyo wako. Maombi ya kimya ya ndani yanayotoka kwa moyo mnyenyekevu yanaenda kama moshi mtakatifu na kuingia kwenye chumba alimo Yesu Kristo. Endelea kuomba, lakini kuwa na tabia ya kusoma neno.
Kuwa na tabia kusoma neno, kuwa na tabia kusikiliza neno. Social media inachukua sehemu ya Biblia tusipokuwa makini. Kila saa unataka uingie uone leo kuna kitu gani kimepostiwa, leo kuna nini kipya. Kuna watu ni mabingwa wa kuangalia status za watu, ila sio bingwa wa kuangalia neno la Mungu asubuhi ya leo, Mungu anasema nini na mimi, status. Na kuna watu ni wataalamu wa kutafsiri status za watu, kwamba huyu mtu aliyeweka leo anapitia nini, ila hawawezi kutafsiri neno la Mungu lina maana gani katika maisha yao. Mungu atusaidie sana. Kwa mfano, ukiona binti ameweka status hatukutoka tumbo moja, maana yake ni nini? Unaelewa kilichotokea. Lakini hebu tuulizane kwamba Mathayo 2:15. Hayo ndio maisha tulio. Nasema hivi, usipodhamiria kusoma neno, dunia imekuteka nyara. Na kuna mtu anasema, lakini pastor, kuna saa sisikii kusoma neno, sina hamu ya kusoma neno. Na mimi nakwambia, mgonjwa hana hamu ya chakula, lakini ikibidi tunamkaba ale, ikishindikana tutamtundikia na drip. Usikubali kuzidiwa mahesabu na shetani. Anakuchanganya, huna hamu ya kusoma neno. Soma kwa nguvu, jilazimishe. Haleluya. Wewe, lakini mchungaji, sasa nashikwa na usingizi. Sawa, nimekubali. Kama ukikaa wakati mwingine soma ukiwa umesimama. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila muamini asipotee. Bora ugonge viti huku unasoma neno. Kuna fungu moja ambalo tunachanganyikiwa sana, lipo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 2, na hii imewafanya baadhi ya watu kujiona kama vile wamekataliwa na Mungu kabisa. Leo nakupa mtazamo mwingine kwa neema ya Mungu uweze kunielewa. Hebu nitazame kidogo, nikuchanganye kidogo, alafu nitakuchanganua huku mbele kwenye hilo fungu sasa utaelewa vizuri. Sikiliza vizuri. Ikiwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kupotea ni kugumu kuliko unavyoweza kufikiri. Ha, pastor, unamaanisha nini? Ninachokuambia ndio hicho hicho. Kupotea ni kugumu. Ndio sababu wahubiri wote katika injili ya kwanza unaotakiwa kuingiza kwenye ubongo wa mtu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio namba moja. Haya mengine yote ni madoido yatafuata baada ya hapo. Hii ndio namba moja. Acha stori zingine kwanza, mwambie mtu kupitia Adamu tunapotea, lakini kupitia Yesu Kristo tunaokolewa. Muulize mtu, je, unaamini hili? Akiliamini hili, huyu mtu ameokolewa tayari. Hii ndio ya kwanza kabisa. Na ukishampokea Yesu pap, hata kama hivi tunavyoongea kuna mtu anavuta bangi ananisikiliza, kuna mtu anakunywa pombe ananisikiliza, kuna mtu yuko guest ananisikiliza sasa hivi hapa, lakini alishampokea Yesu Kristo. Nataka nikuambie, pamoja na matendo yake machafu anayotenda, malaika wako bize kumrudisha kwenye mstari. Hey, kuna siku tutaelewana tu. Ukitaka uelewe, kaangalie walevi wanapovuka barabara. Hakuna mtu anayelindwa kama mlevi. Unamwona kabisa huyu anakatiza pale, yuko hivi kabisa pale, magari yanapita pale, anapopita anapita vizuri, akivuka tu anaangukia kule mbele. Yaani kule mbele ndio nguvu zinaishia buti. Jichanganye wewe sasa mwenye akili timamu. Asa pastor, unamaanisha nini? Kuna kitu muhimu ukipata kwenye kitabu cha Yohana sura 15 fungu la 2. Hebu tuende kwa spidi kidogo hapo. Anasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda. Kiswahili kile cha kawaida kuna mtu ana Kiswahili cha kizamani kidogo, maana mimi natumia, anisaidie hapo kwa haraka haraka kidogo. Sitaki nianze hiki cha kisasa kwanza. Mmoja tu nyosha mkono, mimi nitakuwa narudia huku unasoma ili wanaoangalia online nao waweze kupata. Ni Yohana 15 fungu la 2. Aliyepata mmoja ninyoshe tu mkono hapo nijue fulani kapata. Asante. Hebu lisome fungu la 2 hapo, ehe.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Ehe. Na kila tawi lizaalo hulisafisha. Sasa ishia tu hapo ndugu yangu, na mimi nasogea vizuri mnisikilize. Anasema kila tawi lisilozaa ndani yangu fanya nini? Uliondoa. Ukisoma Kiingereza ametumia neno to cut off or to remove. Hii ndio imefanya baadhi ya watu wanajiona ni wadhambi, kwa hiyo ni kana kwamba wamekatwa. Ni tafsiri potofu ya neno lililotumika kabisa kabisa kabisa. Neno ambalo limetumika hapo halina maana ya kucut off kabisa, halina maana hiyo kabisa. Neno ambalo limetumika hapo ni neno la Kiyunani airei. Airei maana yake ni kuinua. Na ili uweze kuelewa mpaka ujue mzabibu una procedure gani. Mzabibu ukiwa hapo, kwa sababu unatambaa, kuna tawi linatoka. Kuna baadhi ya matawi yanaanguka udongoni. Yakiangukia udongoni yanakuwa na mchanga unakuwa juu yake. Kwa hiyo wadudu inakuwa rahisi kuyafikia, mchanga umeufukia, kwa hiyo haya matawi hayazai matunda. Ndilo ambalo linaongelewa neno airei. Maana yake ni kwamba tawi ambalo limeshikamana na mimi, lina uhai bado, ila halina matunda ya Roho, hasemi nalikata, anasema nitaliinua ili lipewe nafasi nyingine tena. Hiyo ndio maana yake hii hapa. Lakini mchungaji, unamaanisha nini? Kuna watu wako hapa, ukijipima kwa habari ya matunda ya Roho una madhaifu. Tuweni wa kweli mbele za Mungu, tusiwe wanafiki. Tuwe wa kweli kabisa. Kuna saa mwenyewe unajipima unasema hapa nimechemka, hapa nimechemka, hii dhambi bado napambana nayo, kuna hii napambana nayo. Kuna saa unakata tamaa. Kuna watu mko hapa ni mashahidi katika hili. Kuna wakati unatubia dhambi moja mara 10. Unaenda leo unatubu, kesho kutwa umeirudia tena, umeenda tena unatubu, unarudia tena. Kuna saa ukienda kutubu mpaka shetani mwenyewe anachukua kigoda, anakuja kukaa karibu na wewe, anakuuliza unatubu ipi? Unajikuta umemjibu mwenyewe, unamwambia ni ile ile. Alafu anakuambia wewe unamhangaisha Mungu, huna chochote. Nisikilize wewe ambaye hii inakukumba. Ukielewa maana ya kuwa king'ang'anizi wa kiroho, kuwa king'ang'anizi wa kiroho, usikubali kuangushwa chini na dhambi. Hiyo usije ukakubali. Endelea kung'ang'ania. Yesu anasema hivi, nikiona mtu wa namna hiyo ambaye mchanga umemfunika, wadudu wamekula, lakini bado amefungamanishwa na mimi. Saa nyingine hili ni gumu kulimeza mpaka uende kwenye milima ya Upare kule juu Mamba kabisa kule ndani ndani, utakuta watu wako klabu wanakunywa pombe lakini wanaimba nyimbo za Kristo. Ukisikiliza sema huyu sauti ya tatu ya nne imepangiliwa, lakini pombe ziko kichwani na wanaanzisha kabisa. Mwamba wenye imara, mwamba mwamba, ba kwenye klabu. Hawa nao walitoka wapi? Niwaambieni, msichukulie ni rahisi kupata roho moja. Ni ngumu. Yesu hawezi kukubali mtu apotee kienyeji namna hii. Yesu wangu sio wa namna hiyo. Yesu wangu aliacha 99 akafuata mmoja. Ndio maana moja ya shutuma zake aliambiwa kwamba rafiki zake ni walevi, maana walimuona yuko baa anapiga story nao. Ndio nabii huyu. Nilikuwa namwambia mzee wa kanisa Adam hapo, nikamwambia bado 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 hatujawafikia watu ipasavyo. Nimesikia kishindo cha wakoma kinapigwa baa, na mimi nasema bado bado. Najua kuna ambao wanasema lakini kwa nini kimeenda baa? Bado tunatakiwa twende huko, ziende nyingi za kutosha. Yaani siku moja mtu asikilize yuko baa aseme ngoja nipokee Yesu. Mchungaji mmoja aliingia club, nafikiri mmeona hiyo clip imesambaa sana. Watu wanacheza, wanacheza kweli kweli. Pastor akaingia club. Alisha organize na mwenye club kabisa, yuko club. Watu wanacheza kweli, maeneo ambayo utarajii kumkuta pastor. Na kule usiende na tai. Kwa hiyo akaenda kama wao. Alikubaliana na mwenye club kabisa kwamba ukiniona tu nimeingia pale mbele, DJ stopisha. Akastopisha, pastor akaingia, akashika microphone.
Ndani ya dakika 20 alimwaga neno la Mungu likuwa limeambatana pale pale, akaita wito, watu 9 wakampokea Yesu akiwa club. Mumkute Mbaga huko kesho, magazeti yataandika Pastor Mbaga aasi. Hatujawafikia watu bado. Kule kuna watu wana njaa ya neno. Mungu atusaidie sana. Lakini pastor anamaanisha, sina maana kwamba usije ukaninukuu vibaya ukaanza kufunga safari na kwenda. Kama sio karama yako usiende. Lakini watu wako uko wanamhitaji Yesu. Sio rahisi. Yesu anatafuta watu kila mahali. Yuko busy kuwatafuta tu kila mahali. Hawezi kukubali kukupoteza kienyeji namna hii. Dar es Salaam hii hii. Hii hii wakati nachunga hapa, mama mmoja, mama mchungaji amekuja, "Pastor, twende kwa mtoto wangu." Tukaongea na yule kijana, kijana anakunywa pombe kweli kweli. Akagoma akasema, mama alinilea na baba, niacheni nitumie maisha yangu. Tukarudi na mama tukaenda pale Manzese ofisini kwangu. Nikamwambia mama pastor, ni mzee ameshazeeka. Nikamwambia mama, sikiliza, usijilaumu, usijipe stress. Ulifanya sehemu yako na mchungaji. Mchungaji alishafariki. Nikamwambia mama, acha msongo. Pastor, siwezi kukubali mtoto wangu yuko hivi. Nikamwambia sikiliza, acha, ulifanya sehemu yako, tumeenda kuongea naye, amekataa. Amekataa kabisa. Sema mchungaji, kilichoniuma zaidi, amenivunjia nidhamu, maana amekataa mbele yangu, hata angekustahi nawe. Nikamwambia hapana mama, kula maisha yako vizuri, achana na hii habari, tumkabidhi Yesu. Tukafanya maombi na mpaka mama mchungaji anaondoka ofisini kwangu, nilikuwa napiga magoti, naambia Mungu, mpe huyu mama moyo wa kuachilia hili jambo, kwa sababu namuona kama pressure itapanda tena. Baada ya siku kadhaa akaniambia, pastor alipiga simu kupitia mtoto wake, ananiambia mchungaji, tangu baada ya yale maombi nimesikia amani moyoni, narudi kijijini. Akarudi kijijini. Baada ya miaka miwili nikahamishwa kwa Tegeta. Mama mchungaji akaja likizo tena. Siku napigiwa simu anasema nataka nije nikuone. Nikamwambia mama, umepata taarifa? Anasema nimezipata. Sasa taarifa yenyewe ni ipi? Mtoto wa mchungaji akachomwa na chupa ya bia hapo Sinza. Anakunywa na wenzake, jamaa mmoja akachukua chupa ya bia akaipiga chini. Pup. Aliyoipiga kule mbele ina ncha kali ile. Akamchoma na akamwambia maneno haya, kwanza wewe ulisomeshwa kwa zaka. Jamaa akaenda hospitali akatibiwa. Hiyo siku anakuja pale Tegeta na mabandeji hapa, namuuliza ndugu yangu kulikoni? Akaniambia nimekuja kuuliza ubatizo ni lini. Nikamwambia una mpango gani? Anasema nahitaji kubatizwa. Imekuwaje? Anasema nimehubiriwa na mlevi mwenzangu. Mungu atusaidie sana. Hapa naongea na mama ambaye unamwombea mtoto wako. Nataka nikwambie usiache kuomba. Bado kuna nguvu ya Mungu inapitisha uhai kwake. Usije ukata tamaa, endelea kuomba, endelea kuomba. Tumia ahadi za Mungu, wakati mwingine shikilia ahadi za Mungu. Ellen White anataja story ya mama mmoja ambaye alikuwa anaomba, anaomba mpaka anashikilia Biblia. Anasema akiwa anashika ahadi ya Mungu, unaweza ukatumia njia hii pia. Anasema anafungua ile ahadi alafu anaishikilia kwa kidole chake akiomba kwa ajili ya mtoto wake. Mama White anasema kwa muda aliomba mpaka ile sehemu ya Biblia ikaanza kutoboka kwa sababu ya kushikiliwa na kidole. Hawa ndio ving'ang'anizi wa kiroho. Mtu anagoma anamwambia Mungu, sikuachi mpaka unibariki. Hao ndio watu ambao wanahitaji leo hii, anasema sikuachi mpaka unibariki. Mimi sijui umepitia uzoefu gani katika maisha yako. Sielewi ya kwamba umejaribu mara ngapi na umekwama. Sielewi kwamba dhambi imekushikilia kwa kiasi gani, umejaribu kuacha imeshindikana. Mimi ninachokuambia ni kimoja tu, hata kama unaona kama inakuzidi, usimwache Yesu. Acha akuchome sindano yake, acha akuinue anavyotaka. Tawi lisilozaa nitaliairei, nitaliinua tena. Atakuinua kwa njia nyingi. Ulikuwa hujui kufunga na kuomba, atakutrain, utaanza kuingia kwenye maombi ya kufunga. Ulikuwa ukiomba unajikuta unaomba tu maneno machache, maneno yameisha, utaomba kwa roho, maneno yataongezeka. Hii hufundishwi na mtu, utafundishwa na Roho Mtakatifu. Ataweka mzigo ndani yako, utajikuta unatiririka. Na nawaambieni, ukimwona mtu anaomba anatoa machozi, muache, hujui ana nini na Mungu wake. Muache. Naomba tusimame. Kudumu kuunganishwa na Mungu ni hitaji kwa ajili ya kuzaa matunda.
Lakini moja ya siri ya kuwa na nguvu za kiroho ni maombi. Hiyo ni moja ya siri, ni maombi. Maombi yaendane na kutenda. Tusiishie kuomba tu, lakini ingia kwenye utendaji. Unapomwomba Mungu ushindi, ingia katika kushinda, ingia katika kushinda. Unapomwomba Mungu akupatie biashara, anza kutafuta maeneo ya kibiashara. Ingiza imani katika vitendo, ingiza imani katika vitendo. Tembea kwa imani. Imani haitaki ushawishi wa kuona. Usije ukaanza kuongea habari ya sina mtaji mbele za Mungu. Usije ukaongea hiyo. Juzi Mbezi Beach tumemaliza hapo, na jana Jumamosi ile tulikuwa mahali kwingine. Sikiliza vizuri. Kumwombea mtu mwenye milioni 20 akanunua kiwanja cha milioni 3, huo sio muujiza. Wala usije ukatoa ushuhuda, mimi sitakupokea mtu wa namna hii. Muujiza ni mtu aliye na zero anapata kitu cha kuanzia. Muujiza ni fimbo inayogawanya bahari bila kutumia upepo. Mimi sijui unapitia uzoefu gani, lakini nina uhakika na huyu Mungu naye kuambia jambo muhimu kuliko yote leo, ondoka nalo, shikamana naye, usimwache. Haijalishi dunia imekupiga kiasi gani, michanga ya dunia imekulalia kiasi gani, haijalishi kazini kuna msongo kiasi gani, usimwache Yesu. Bosi amekufokea, acha kufokea. Ukitoka pale wakati amekufokea, ingia kwenye ofisi, futa machozi yako yote na matusi uliopewa, futa, mtazame Mwokozi, mwambie nimerudi tena kwako, ujuae moyo wangu. Tunapokwenda kuomba sasa, kuna watu wachache ambao wao nitawaita hapa mbele, wachache sana, sio wengi. Ni mtu ambaye unasema, mchungaji, kwa kweli nina uzoefu ninaopitia, nimejaribu mara kadhaa, najikuta nashindwa, narudi pale pale, ila nahitaji hii nguvu ya Mungu inayobadilisha. Mimi sitaki kujua ni jambo gani unalopitia, ila Mungu anajua. Mtu wa namna hii, wewe utasogea mkono wangu wa kushoto. Ilihitajika tu neno moja la kutamkwa ili likakupe nguvu ya ushindi. Utasogea mkono wangu wa kushoto hapa. Mimi sijui ya kwamba unapitia uzoefu gani, lakini unasema nahitaji nguvu ya kushinda. Sogea. Lakini wakati huo ninajua kuna watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya sadaka na hukutoa sadaka yako. Ile box letu la sadaka lingekuja mahala fulani hapa. Huu ni wakati wa kutoa sadaka yako kwa ajili ya siku hii ya leo. Na zingatia kanuni tuliyoisema, unapoitoa sadaka itoe kwa maombi. Lisogee mahala fulani box ambapo kila mmoja anaweza kusogea na kutoa sadaka yake. Na asante sana viongozi kwa ajili ya kutuonyesha tofauti ya box la maombi na box la sadaka. Ikiwa una sadaka yako ambayo unahitaji kutoa, utakuja hapa mkono wangu wa kulia kwa ajili ya kutoa sadaka yako hapo. Endelea kusogea mbele, sogea mbele. Kama inawezekana, wakati dada yangu Haika anaweza akaja hapa mbele, ule wimbo ambao uliuimba urudie tena wakati watu wa Mungu wakija mbele na kutoa sadaka zao. Lakini pia nitakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo wakati ujiandae kwa ajili ya maombi haya. Mimi sijui ni kitu gani ambacho umekipitia na umejikuta umeshindwa, umekwama, unajikuta umekwama, unajikuta umekwama, umejaribu umeshindwa. Ni kitu gani? Mimi sitaki hata usinisimulie. Wala usije ukanitafuta baada hapo ukanisimulia. Acha leo Mungu akutendee jinsi anavyotaka, akupe nguvu ya kuvuka, maana pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Tumejaribu kwa namna zetu, kwa nguvu zetu na tumeshindwa. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ikiwa una sadaka yako utaileta hapo moja kwa moja tunapoingia kwenye maombi sasa. Hata wakati wimbo unaimbwa, kuna kitu ambacho Mungu atafanya ndani yako. Kuna wagonjwa ambao wanakwenda kupona wakati huu tu sasa hivi, hata kabla maombi hayajaanza, kuna nguvu ya Mungu itapita kwako. Acha nguvu ya Mungu ipite kwako sasa.
Wote mnaotutazama kwa njia ya television, tunaungana kuwa kitu kimoja kutokea maeneo mbalimbali. Mungu na akuguse. Karibu kwa uimbaji.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi niendapo pote napo ataniongoza papo kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika nitaandamana naye Kristo uniongozaye mkono akinishika kamwe
Endelea kuleta sadaka yako, leta sadaka yako, leta sadaka yako.
sitanung'unika
Tunaingia kwenye maombi muda si mrefu.
atakacho niletea. Ni tayari kupokea huongoza hunishika kwa mkono wa hakika nitaandamana naye Kristo uniongozaye pengine ni
Inawezekana una maumivu katika mwili wako, panga mstari hapa mbele. Wote ambao ni wagonjwa utakuja hapo mbele, panga mstari hapo mbele.
mashakani nami pengine rahani ni radhi ijayo yote yupo nami siku zote huongoza hunishika kwa mkono wa hakika nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Kuna maumivu kwenye mwili wako, panga mstari hapo mbele.
Kanisa, tuimbe pamoja.
Tuimbe fungu la pili wote. Fungu la pili tuimbe wote.
Pengine ni mashakani nami pengine
Hapa na unayefuatilia kwa mbali, kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Malaika wa Mungu wapo katikati yetu na nguvu za Mungu ziko hapa. Ni wakati wa kupokea baraka za Bwana. Fumba macho yako tunapoomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka na mwenye uwezo. Jambo muhimu kuliko yote ni sisi kuungana nawe. Shetani ametudanganya wakati fulani akaturusha mbali kwa dhambi, ila katika siku hii ya kwanza umesema, mwanangu, rudi nyumbani. Katika siku ya kwanza tunaisikia sauti yako ikisema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazifanya nyeupe kuliko theluji. Katika siku hii ya kwanza tunaisikia sauti yako ikisema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika siku hizi, siku ya kwanza tu tumeisikia sauti yako ikisema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mtembelee mtoto wako aliyekuja hapa akiwa na maumivu, mpatie uponyaji. Mtembelee mtoto wako yeyote aliyekuja hapa akiwa amefungwa na nguvu za giza, ukamweke huru. Alipo Roho wa Mungu, hapo ndipo kuna uhuru. Waweke huru wote waliokuja hapa, wenye magonjwa, wenye maumivu. Na nyamaza kwa dakika moja, nguvu yako ipite kwa kila mtu aliyeko hapa na maumivu yakatoweke sasa. Asante Yesu kwa uponyaji. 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 Asante maana umemweka huru kila aliyeko hapa. Asante Yesu, asante Yesu. Yuko mtu anayepitia changamoto ya jambo gumu, amejaribu kila wakati. Inaweza kuwa dhambi, inaweza kuwa urahibu, inaweza kuwa ni maendeleo, inaweza kuwa ni uchumi. Amejaribu, ameshindwa. Yesu, leo tumekuja kwako, maana pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya lolote. Yesu, tunakiri mbele ya macho yako, tumetumia nguvu zetu, tumekwama, tumekwama. Nasi tunaongea kama Petro alivyosema, tuende wapi? Maana kwako kuna maji ya uzima. Hatuna pa kwenda isipokuwa kwako. Nami nakusihi katika siku 10 za maombi hizi, mshike mtoto wako mmoja, msogeze mbele kiuchumi. Mshike mtoto wako mmoja, msogeze mbele katika mahusiano yake. Mshike mtoto wako mmoja, msogeze mbele katika ushindi wa dhambi. Mshike mtoto wako mmoja, msogeze mbele katika ushindi wa urahibu wa aina yoyote. Mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Asante kwa neema yako. Tulete tena kesho tukaisikie sauti yako. Nitakuwa sijafanya vizuri Yesu nisipokushukuru kwa hili. Umetupa malimbuko ya kwanza ya uponyaji mbele ya macho yetu. Tumeona nguvu za giza zikikimbia mbele ya jina lako lililo kuu. Asante maana wewe umetenda, umejitwalia sifa. Asante maana umetenda. Sasa watoto wako wanaporudi, wapatie wepesi katika safari. Watu wametoka maeneo mbalimbali kwa umbali sana. Ninakusihi atakayefika barabarani ukampatie usafiri wa haraka. Linda nyumba zao kule walipo, linda kwa umbali wowote, linda maana wamekuja kwako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Mnaweza mkarudi sasa.